Hii ni Geric Media Live, Party of Your Smile. Mimi ni CD Form Tanzania. Unapoizungumzia definition ya burudani ndani ya mkoa wa Manyara na wilaya ya Babati, lazima umtaje Mapesa. Amewaleta watu wengi sana kabla ya hii shughuli kubwa ya leo ya Nandy Festival 2024 ndani ya Babati. E bana Mapesa, umeshawaleta watu wengi sana ndani ya Manyara, lakini siku ya leo Nandy Festival mkono wako umehusika. Umewezaje kufika hapa ambapo umefika mpaka leo hii? Umewaletea wana Manyara kitu ambacho hawajawahi kukipata.
Yeah, of course ni upambanaji na to be creativity, kuhangaika na kupenda burudani na kipaji pia kikihusika, kwa sababu kuna kila mtu ambaye anatamani kufanya kama hivi anashindwa. Sio kwamba anashindwa, ila kuna yani tuseme maybe connection, vitu kama hivyo. Alafu pia ni kwa sababu ya kukuza mkoa wetu kwenda mbele zaidi.
Yeah, unapomzungumzia Mapesa, je, kuna watu wangapi nyuma yako mpaka uweze kufanikisha vitu vikubwa kama hivi? Kwa sababu umeshawahi kuwaleta wasanii wakubwa wengi sana. Kuna Harmonize, Nandy ameshawahi kuja, kina Jiwa Rawara, kina Janjaro hawa wameshawahi kuja sana. Kina nani wako nyuma yako hadi kukufikisha hapo? Kwa sababu wewe bado ni kijana tu wa kawaida, vitu ambavyo vijana wengine wanashindwa kufanya. Je, kuna nani nyuma yako ambaye anafanikisha michongo hii hapa yote?
Kwanza kabisa nyuma yangu, sio nyuma yangu, nyuma na mbele yuko Mwenyezi Mungu. Yes. Alafu ikifuatiwa na timu yangu, ndugu zangu, kuna Kevi Brandi ambaye anaitwa Kevi Nito na wengine. Alafu kikubwa zaidi ambacho nimesahau kutambulisha, kampuni inaitwa After Work We Play Entertainment. It means like baada ya kazi tunakwenda kufurahi. Tunahamasisha watu wafanye kazi alafu wakafurahi. Ndo kauli mbiu yetu sisi. After Work We Play Entertainment imefanya kazi na wasanii wengi sana. Wasanii tuliwaaminisha, tulianza from scratch mpaka sasa hivi wenyewe hata wakiwa mjini wanapiga simu, vipi Babati, mmemisi burudani gani? Tunaweza kuja Babati kwa kipindi hichi? Inawezekana, ndio. Tunafanya mchongo, wanafika. Ndio maana tumekuwa kwa ukubwa huu. Uaminifu, juhudi, upendo na watu, upendo na wasanii, kuishi na makampuni makubwa kama haya, na tutazidi kufika mbali zaidi. Yaani kikubwa kwanza tulikuwa mbele ya muda, vitu tulikuwa tunavifanya tulikuwa mbele ya muda.
Yes.
Yeah, sasa hivi ndio tuko kwenye muda, kwa hiyo watu wategemee zaidi.
Zaidi.
Ndio.
Yes, bana, kampuni ya mwanangu hapa Mapesa haichezi mbali sana na Geric Media Live, Party of Your Smile. Tunachohakikisha ni kwamba wewe unapata tabasamu, wewe unafurahi baada ya kazi. Lakini Mapesa, ni kitu gani kikubwa ambacho bado hujakifanikisha ambacho yani unajua unapofanya mishe kunakuwa na ile dream kubwa ambayo uko nayo. Wewe kitu chako kikubwa ambacho bado haujakifikia lakini unakitamani siku moja uweze kukiachieve ni nini?
Yaani kikubwa kabisa ninachokitamani ni kuona mkoa wa Manyara kuna kitu kama arenas. Yaani maukumbi fulani makubwa makubwa ya Kinyamwezi ambayo unaweza ukashusha hata wasanii watatu, wanne kumiliki katika kampuni wangu. Yaani niwe na kampuni ambayo inamiliki kumbi za kuleta wasanii. Sio paka tunaanza kuulizana Babati, tukimleta msanii fulani tutafidia kweli pesa zetu? Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tuna feli feli, lakini wasanii wanatamani kufika Babati. Shida ni kumbi. Kumbi ndo kidogo zinapwaya pwaya. Ila naamini kuna wawekezaji, nikiwemo mimi mwenyewe pia natamani kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Yes, unawaambia nini vijana ambao wanapatikana kwenye mkoa wa Manyara na wilaya hii hasa ya Babati ambapo ndo senta ya mkoa, hasa wanaojihusisha na masuala ya burudani kwa maana ya wasanii ambao wanachipukia, unawapa moyo kiasi gani au unawashauri nini? Kwa sababu umekuwa ukiwaletea wasanii wakubwa ambao wanaweza kujifunza kitu kwao, lakini pia wakapata experience mpya, lakini pia wakashikwa mkono na hao wasanii ambao wanaweza kufika. Je, unawaambia nini wasanii ambao wako ndani ya mkoa wa Manyara lakini bado hawajafikia ukubwa ambao tunaweza tukawaleta au tukawapandisha kwenye stage wakajaza watu kama ambavyo wanajaza wasanii wakubwa?
Kikubwa wasiogope. Wasimwogope msanii, wasiogope kutafuta connection, wawe wabunifu. Yaani kuna wabunifu wengi, ila sasa wanashindwa kupeleka kazi zao mbele wakisubiri kubebwa. Wajitahidi kwenda mbele wenyewe, Mpaka waonekane. Sio lazima ni uende mbele kihivyo. Una kipaji lakini unakuwa ni muoga. Kikubwa usitie uoga. Pambana, nenda mbele zaidi. Kuna msanii tu atakaa mbali ataona da huyu ana kitu huyu. Watakuweka kwenye nani zao hizo, maisha yanaenda.
Yeah.
Naamini Babati tuna artist wengi, tuna masuperstar wengi sana, lakini uoga
Yes. Watu hawaamini kwenye kuanzia chini.
ya uthubutu. Yani kikubwa ni wajichanganye na watu wafanye kazi kubwa.
Yeah.
Yeah.
E bana, hii ni Nandy Festival 2024 ndani ya Babati. Mapesa amehusika kuhakikisha mchongo mzima umekamilika na Nandy anafika ndani ya Babati. Watu wasidhani kuwa umefika hapo ulipofika kirahisi. Ulianzia wapi? Msanii wako wa kwanza kumleta ilikuwaje na michongo ikakamilika vipi? Kwa sababu unajua kipindi hicho uaminifu huu wa kumleta Nandy na Nandy Festival ulikuwa bado. Ulianza vipi ili watu wasije wakadhani Mapesa ameibuka ibuka tu?
Hilo swali nimelipenda sana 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 sana. Nilianza na ideas. Idea ya Red Caps na Cocktail, katafuta connection. Msanii wangu wa kwanza kabisa, kwanza nyimbo yake haijawahi kuisha na sijawahi kumsahau, Bonge la Nyau.
Bonge la Nyau.
Kipindi hiko kingilikuwa ni mtonyo wa buku tatu tu. Babati msanii anafika, alafu nyomi mpaka ukumbi unajaa. Ukumbi ulikuwa unaitwa La Vista. Bonge la Nyau.
Akapiga show ndani ya La Vista pale safi.
Huyo ndo aliyetufungulia mianya yote mpaka leo hii tumefika hapa. Bonge la Nyau.
Tunaaminika huyu ni Mapesa, amefanya vitu vingi sana. Alikuja Bonge la Nyau, msanii wake wa kwanza kumleta ndani ya ardhi ya Babati, lakini this time Nandy Festival 2024 ni Mapesa pia amehusika na anatarajia kufanya mengi zaidi. Je, baada ya Nandy Festival tutegemee nini hapa katikati?
Baada ya Nandy Festival nafikiri itakuwa kuna back to back. Ni surprise of course.
Surprise.
Yeah, surprise. Yeah.
Wana Babati na wana Manyara mjiandae, surprise zinakuja nyingi sana kutoka kwa Mapesa, mtu ambaye amehakikisha kwa muda mrefu mnapata burudani ambazo mmekuwa hamzipati. Yeah, Mapesa, neno la mwisho kwa wana Babati na wana Manyara ambao wanafuatilia Geric Media Live.
Nandy Festival tupishe. Yaani tupishe kwa kila kitu kikubwa kinakuja. Vile vidogo vidogo vitupishe. Kuna mafestival, achana na zile show za kawaida. Yeah, Nandy Festival tupishe Babati.
Sana brother Mapesa, kizazi sana. E bana, Seed from Tanzania wa Geric Media Live tunaendelea kukinukisha.